Ikiwa imetimia mwendo wa saa 8 unusu, hujambo na karibu kwa habari za TNB Media. Kwa sasa ukiwa nami Abanus Simiyu. Chuo Kikuu cha Ufundi cha Eldoret National Polytechnic hii leo kimekabidhiwa cheti rasmi cha ODL kutoka kwa chama cha TVET. Hii ni kutoa masomo ya kimtandao. Naye mratibu wa ODL almaarufu kama Open Distance and E-Learning kwenye chuo hicho, Bwana Vincent Sabalei, amesema kuwa mfumo huo wa kidijitali utasaidia pakubwa kwenye masomo ya wanafunzi, ujuzi na elimu bora chuoni humo.
The ODL coordinator, the Eldoret National Polytechnic. Today we are very privileged to have received director from TVET, Mr. Paul Mureithi, who has come to officially hand over a certificate which recognizes the Eldoret National Polytechnic as an ODL center. So it means that we have been given the approval to offer online courses, fully online courses, and in the coming few months, in the next intake, we are going to offer full online courses because we have been approved, and we are among the very few in Kenya who have that certificate as an ODL center. We have done so because we want to be able also to follow the law so that we don't offer courses which have not been approved to be offered under the ODL center. So this is a great day for us.
Tukisonga mbele kwenye habari zingine, seneta wa kaunti ya Nairobi na mmoja wa viongozi wa Linda Mwananchi, Mheshimiwa Edwin Sifuna, ameendelea kupata uungwaji mkono hapa nchini. Hii ni baada ya viongozi na wananchi wa kaunti ya Bungoma wamehakikisha wapo tayari kuhudhuria mkutano huo wa kumkaribisha nyumbani ambao utafanyika tarehe 26 kwenye uwanja wa Posta mjini Bungoma. Wakizungumza hii leo na vyombo vya habari mjini Bungoma, viongozi wa Linda Mwananchi kutoka maeneo hayo wakiongozwa na aliyekuwa naibu wa gavana wa kaunti ya Bungoma Bwana Ngome wametoa onyo kali kwa wale watakao kuwa na nia ya kuharibu mkutano huo, wapo tayari kukabiliana nao. Naye Bwana Ngome ameongeza na kusema kuwa wafuasi wa Linda Mwananchi wote wajitokeze kwa wingi siku hiyo ya mkutano huo.
Nani? Sifuna. Sisi ni nani? Sifuna. Harambee. Linda Kenya. Linda Mwananchi. Linda Mwananchi. Linda Kenya. Tumetoka katika sub counties tofauti tofauti. Sisi tumekuja hapa kusema kwamba tunakaribisha mtoto wetu na tuko tayari kumlinda na kukaa na yeye mpaka siku ya mwisho.
Tunakaribisha Sifuna tarehe 26. Wale ambao mmejipanga kukuja kuvuruga mkutano wetu, tafadhali pia nyinyi mkuwe mmejipanga vizuri, kwa sababu pia sisi tumejipanga. Na wananchi wote ambao wako na imani na huyu kijana yetu Sifuna, jitokeze kwa wingi, kujeni.
The sixth president of this republic is none other than Edwin Watenya Sifuna.
Mimi ninasihi wakazi wote wa Bungoma tarehe 26 toke na kila mtu karibishe kijana wetu.
Na kwenye habari za viwanjani ama kwenye habari ya spoti, timu ya taifa ya kinadada Harambee Starlets yaendelea kujitayarisha kwa mashindano ya CAF almaarufu kama Women African Cup of Nations ambayo yatafanyika nchini Morocco kuanzia tarehe 25 mwezi wa 7 hadi tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2026. Mashindano hayo yatajumuisha takriban timu 16 kwenye kinyang'anyiro hicho. Na kwenye dirisha la uhamisho nchini Uingereza, klabu ya Chelsea imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa England Morgan Rogers kutoka Aston Villa kwa rekodi ya Uingereza ya pauni milioni 117. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 23 amesaini mkataba wa miaka 6 utakaomweka Stamford Bridge hadi mwaka wa 2032 wenye chaguo la kuongeza mwaka mmoja. Na hizo ndizo habari za sasa za TNB. Umekuwa nami Abanus Simiyu. Kwa heri kwa sasa.